Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda. Ililetwa pale cabinet nikapinga peke yangu. Watu wengine yote hapo ni waoga. Wakiona rais wanatetemeka namna hii.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Kabla sijaweza kuendelea na video ya siku ya leo, kuna jambo ambalo nataka kuclarify hapa. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakikashifu Rigathi Gachagua kwa kwamba mbona aweze kuzungumzia mambo ambayo angeweza kuzungumzia wakiwa ndani ya serikali, lakini nataka kusema hivi, akiwa pia ndani ya serikali kuna mambo mengi sana aliweza kupigana nayo. Usisahau jambo kama Adani halikuwa jambo rahisi. Hiyo ni jambo ambalo lilikuwa ni kubwa zaidi. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Msisahau mambo na Finance Bill 2027, mambo na abductions. Kuna mambo mengi sana alizungumuza akiwa ndani ya serikali. So leo hii amezungumzia kuhusu Bomas of Kenya imeshaenda. Watu wanashangaa bila kujua ya kwamba alikuwa akisema, lakini kuna mambo mengi sana hawezi fuatilia. Pia yeye ujue sasa ako nje ya serikali, na pia wakati alikuwa ndani ya serikali alikuwa ametolewa kwa ile WhatsApp group. So ni wakati wake mwafaka kwa hivi sasa kuweza kukusanyisha. Usisahau ya kwamba kukusanya yale mambo ambayo anafaa kuyazungumza, na usisahau ya kwamba ako na bado ile intelligent report. Huyu jamani right former vice president wa Kenya ako na makachero bado katika serikali ya William Samoei Ruto ambao wanampatia ile information moja kwa moja, na ni information ambao watu wanafaa kuitilia maanani. Kwa hivi sasa watu wanaweza ona ni jokes, maybe ni politics, lakini all in all, iwe late or early, mi naona ni vizuri sana watu waweze kujua William Samoei Ruto mapema as the best. Na jambo la pili, kuna hii kudos, ana dose, yani ana inject polepole. William Samoei Ruto ni joka, ni jamaa ambaye ako strong sana, so huwezi mgonga na fimbo moja, fimbo ni nyingi, mkitoka huku anatoroka. Kwa hivi sasa amezungumza kuhusu barabara, ametoroka. Ameleta scandal sasa ya 120 million ya kanisa, watu wote wako pale. So anafanya mambo mengine mengi chini ya maji. Wewe nyinyi mkiangalia tu side moja. Mambo na safari ya ndege, si aliwacha? Watu walikuwa wanafikiria anaenda kutafuta pesa majuu, kwa hivi sasa ameanza kutafuta pesa huku tu chini ya maji. Kenya mambo ni mengi. Hizi mashamba anasema wameuza Bomas of Kenya prison, hizo mashamba ambazo ziko tu hapo Lang'ata. Hiyo bado ni Nairobi, hiyo wacha songa sana. Kwa hivyo ni mamilioni, ni mabilioni ya pesa ambayo tunazungumzia. No wonder wako na 120 million ambazo anaweza patia kanisa moja kwa siku moja baada ya kuahidi. So hizi pesa wanatoa wapi? Ni zile corruption. How can you give pesa ambazo zimezidi mshahara wake wa miaka 5 kama rais? How? Hata wewe fikiria. Yaani haumwi, mtu wa kawaida unaenda kwa kanisa moja. Hii pesa angegawanisha kwa makanisa mengi sana, lakini hapo kuna scandal maybe anafanya chini ya maji. Sitaki kuzungumzia zaidi, niliwaambia huu ni udhaifu na huyu jamaa anaweza tupiganisha mpaka kwa bishop. Usitukie Kenya tumechapwa na radi kwa sababu ya ujinga ambazo wanasiasa wanapeleka pale kanisani. No wonder, na niliwaambia mara kwa mara, please, wanasiasa wanafaa kutenganishwa na kanisa, kwa sababu maneno ambayo wanaenda kuzungumza pale watafanya tuchapwe na radi na ambazo hatuzijui kwenye zinatoka. Kumbuka ule nabii ambaye alitusiwa na mavijana kwa sababu ya ule upara wake. Upara ni udhaifu. Kila mtu ni mtu na mtu ako na udhaifu. Yesu mwenyewe alikasirika kwa kanisa akapinduanisha mameza. Ya? So ni nani awe mtu pastor kutoka Kenya ati hana maasira ati ni 100%? Yesu mwenyewe alisema hakuna mwenye mzuri. Mzuri tu ni Mungu. Hakuna mtu ambaye ni mzuri. So kunaweza kuwa na udhaifu, kunaweza kuwa na udhaifu, na huo udhaifu unaweza tupelekesha pale pengine pabaya, na huo udhaifu uko both kwa huyo pastor na uko both pia kwa rais wetu. Mbona apeane na huu mkono, ule mkono mwingine ukijua wangefanya chini ya maji, hizi maneno hazingekuwa. So me I thank God leo hii maneno yao ikufanyika. Nataka hii vita ipiganiwe nje ya kanisa, lakini watu kusema wanaenda kusalimia pastor, salamu okay, Si mbaya, lakini ina depend salamu gani. Nyinyi kama Wakenya mnajua mambo na kusalimiana inamaanisha nini haswa kwa hii Kenya ambayo tuko. So nataka msikize video ya Rigathi Gachagua akielezea kwa undani kuhusu hizo mambo na corruption ya mashamba na Bomas of Kenya akiwa kule katika kanisa la Umasaini. So sikiza hii video kwa makini, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.
Nimwambia rais, tuliahidi watu tutawafanyia kazi, serikali imekuwa ni mwizi tupu. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda, ililetwa pale cabinet, nikapinga peke yangu. Watu wengine yote hapo ni waoga, wakiona rais wanatetemeka namna hii. Mimi peke yake ndio nilisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali, mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Na tena pale watu ya civil aviation walipinga, wakasema the flight path to Wilson Airport ni hapo, hiyo ndio flight path, it will be dangerous. Rais akafanya fanya, nilipokuwa mkali akawachana naye, aliponifukuza sasa hakuna mtu ya kusema kitu. Watu pale yote ni flower girls. Umeona headline? Ni watu ya yes, wanaitwa watu ya yes. Sasa pale this we are on our own, Reverend, as a country. William Ruto will do whatever he wants in this country. There is not a single person. I was the only remaining person. Ni Mungu peke yake atatusaidia. Hiyo boma sasa ameenda pale, amebulldoze, imepita. Mashamba yote ya jela yote imeuzwa. Jela zote zinatakiwa zihamishwe, hiyo mashamba imeuzwa yote. Mpaka makanisa ya Catholic, SDA ile iko ndani ya jela yote itabomolewa. Mpaka Atali, they will be demolished. Yote imeuzwa. Sasa amemeza upinzani, wabunge wetu wote wamepewa pesa, vichwa imeharibika, kuna mtu anaweza ongea. William Ruto will do whatever he wants for 2 years. But the good thing is only for two. Mna msijali, msijali. I want to assure you, msijali na hii maneno inafanyika. As we are focused, and what was happening is a distraction. They are called theatrics to remove ourselves from the focus. Tumesikiza Wakenya wametuambia what we need to do, na mchungaji amesema mnaomba towards the same goal. We are focused on the real problem in Kenya. We will not be distracted by side shows. And I want to assure you the numbers are good. Politics is a game of mathematics. I will be worried if politics was defined differently to be a different game. It's a game of numbers, and the numbers are good. And Kenyans have told us tutafute formula tuwaletee, na tunaendelea na formula iko. Siku ikifika, we want to ask Gen Z, millennials, mjiandikishe, mchukue kura. Siku ikifika, muamuke mapema, mfanye kazi yenu. These young people are the savior of this country. The Gen Zs and the millennials will sort out the problem of Kenya once and for all in the next election. So si ni kuwaomba tu, much as you are doing a good job on the smartphone, the real job is ahead. You must take IDs, you must register as voters and turn out to vote. That is what is important. Na mimi naona nikiangalia mbele iko sawa. Mimi I'm a student of political science. Soma pale at the university. Hata kama rais ananidharau anasema mi bado soma, nilisoma kidogo. And I have been in every succession from 1992, kutoka single party to multipartyism. I've never gone wrong. I always do the right arithmetic. Even in 2002, when we back to Uhuru Kenyatta, we knew he would not win.
We are preparing him for things ahead. I've never made the wrong calculation. Hii hesabu tumepiga vizuri, iko sawa. Hiyo barabara Methu wanasema hiyo, mimi nakubaliana naye. Takuwa hapo. Vile tu kusema ni vile watu watasema ikifika. So mimi nikimalizia, mchungaji umesema viongozi ni kigeugeu, katuambia uangalie huyo mko na yeye, uangalie kama ni kigeugeu. I want to confirm. Nilikaa na Ngogoyo na Seki au si vigeugeu. These ones, huyu Senator Seki, this guy is a great leader of the Maa community. And this is a true Masai. Huyu aliitwa na William Ruto akatishwa, akakemewa, ati asaini kunifukuza, akamwambia hawezi. Akawekelewa kwa meza 10 million, akamwambia sitaki. Ikaongezwa 15 million, akamwambia sitaki. Akawekelewa 20 million, akamwambia sitaki. Ndio rais ajue there are some leaders who are priceless. They are not many, ni wachache sana. Nyinyi milioni 20 mungechukua. So Ngogoyo hawa aliwadharau akina Ngogoyo, walikuwa wanapewa 500 peke yake. Akina Seki wanapewa 10 million, wabunge walikuwa wanapewa 500,000. Huyu Ngogoyo pia alikataa. These are great leaders. And I want to say nikiwa hapa, si ati mimi kwa sababu Seki alisimama na mimi ndio namtetea, but I want to be honest, looking at the leaders that we have.
Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.